Mzize Clement. Mzize! Attention please.
MZIZE TV nipo na Captain Kizinga Jayara. Captain vipi?
Poa, mambo ya safi, maisha mazuri Yanga.
Naona ananenepa. Huko kocha Romain Folz na kunenepesha.
Ah, sana kocha wetu wa Yanga safi, mtu na nusu ule, mtu hatari, mtu wa maana kabisa aliyekuja kufanya kazi.
Kwani kuna makocha wengine hawajawahi kufanya kazi Dar es Salaam?
Ah, mimi sijui kuna watu wameletwa lakini vibali hawana. Wewe hujasikia?
Nasikia.
Wakati Romain Folz akiwa darasani anasoma, wenzake walikuwa wanajichafua tu mili yao na matatu na kujitoboa toboa masikio. Wakati Romain Folz akiwa darasani anasoma vizuri tu na kupata vyeti vyake safi. Watu walikuwa hapo au uongo?
Kweli.
Sasa
Captain Kizinga, kwenye moja na mbili inasemekana mwalimu Young Africans bwana Romain Folz tayari ameshanyolewa katika kuiongoza Young Africans msimu huu, licha ya Young Africans mpaka sasa hivi wapo katika mchakato kutafuta kocha mwingine.
wewe umeipata wapi hiyo taarifa? Dar es Salaam Young Africans wamekutangazieni kwamba wameachana na mwalimu? Acheni kutulisha maneno na acheni kutushauri. Tulishasema mnapotushauri mnatuvuruga. Yaani tuacheni, msitushauri kwa sababu mwalimu tunaye, viongozi ndo wanajua na hawajatoa tamko lolote la kusema kwamba wanamfukuza. Umeelewa bana? Kwa na subira, msitulazimishe. Viongozi wapo wanafanya kazi kwa uweledi, viongozi wao ndo wanajua nini kinachoendelea. Kama hataridhika na mwalimu wao watatoa taarifa. Umeelewa bana? Lakini ni mwalimu ambaye amekuja kwa ajili ya kuifundisha Dar es Salaam Young Africans, na jana alikuwepo katika viwanja vya KMC akiendeleza darasa la ufundishaji. Shida ni kwamba kuna watu ni waoga kwa namna ambavyo Romain Folz aliwakanda tarehe 16, kwa namna ambavyo aliwapelekea moto tarehe 16, wanaona kabisa huyu atakuja kuwa mwiba mbaya. Kwa hiyo wanaona watengeneze hizo propaganda kwamba mwalimu huyu ameondoka, sijui ameachana naye, amefanyaje. Wewe ndio umeachana naye. Sisi mwalimu wetu hatuwezi kumwacha kama unavyotaka wewe, kama ulivyoachwa wewe. Wewe una taarifa kama Simba aliachwa talaka tatu?
Sina taarifa hiyo.
Fadlu aliwaacha talaka tatu? Wataraka hao. Unatakiwa uambie Fadlu amewaacha talaka tatu kwa sababu kuu hizi. Moja ni Pacome Zouzoua. Jambo la pili ni kwa namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans tangu amekuja Fadlu anapigwa tu, anapigwa tu mpaka leo kama ngoma. Sasa kocha mzuri kama Fadlu ameona hawezi kuendelea kuishi kwenye kudhalilika. Kila anapozunguka mtaani anaambiwa wewe umekuwa kibonde wa Yanga. Kila anapozunguka kocha Fadlu anatukanwa, kibonde wa Yanga, kibonde wa Yanga. Akaona la hasha, siwezi kuharibu CV zangu hivi mimi, CV zangu ni za kufundisha mbali sana. Siwezi kufundisha watu vichwa vyao vizito, hata plani ya kuwafunga Yanga hawana. Akaamua andike talaka tatu akawapa.
Captain Kizinga, Simba Sports Club amemsajili kocha ambaye wananyewe wanakuambia ni msimu ambao unaenda kuwa nuru na neema Simba Sports Club, kwa maana Simba wamemsajili kocha kutoka nje na kusema ni meneja, amemtambulisha kama meneja wa klabu ya Simba Sports Club.
Sasa tushike lipi, meneja au kocha? Hebu liweke sawa.
Meneja, wanasema meneja
Meneja ni meneja. Huyu meneja kazi yake nini? Majukumu ya meneja unayajua? Pale Dar es Salaam Young Africans meneja unamfahamu?
What also
Walter Harrison. Ni kocha yule?
meneja meneja
Ni kocha? Ni meneja. Kwa hiyo meneja anabaki kuwa meneja, kocha anabaki kuwa. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba hawana kocha mpaka sasa hivi, si ndio?
kwa mujibu anasema kocha hayupo.
Kocha ni nani? Kocha wao nani? Mwandishi, hebu lizungumze vizuri. Wewe ni mwandishi mkubwa kutoka Mzize TV, si ndio? Hebu na mimi nijibu nachokuuliza. Kwa hiyo tunakubaliana hawana kocha,
Kwa maana gani unasema hivyo?
kwamba si wana meneja, ina maana huna kocha, sababu yule hajakidhi vigezo vya yeye kuwa kocha ambaye anatakiwa kusimama na leseni yake akasimama akafundisha. Vigezo hivyo hana, si ndio? Na akionekana pale kwenye pitch anafundisha, anaelekeza Mpanzu piga huku, Kapombe fanya hivi, kamateni wekeni ndani, kwa sababu vigezo hana. Sheria zipo. Wewe unakwenda pale kama nani? Na wakati wewe vyeti vyako vya darasa la saba. Kwa hiyo huyu vyeti vyake vya darasa la saba haruhusiwi hata kukaa kwenye benchi la ufundi pale. Atafanya kazi yake ya umeneja huko. Wamemsajili kocha wa mazoezi, sio? Umeelewa?
Simba Sports
Ndio, ni kocha wa mazoezini. Kocha wao ni Suleiman, au unakataa?
Suleiman Matola
Au kuna mwingine zaidi ya huyo?
Utambulishwa juzi mjui.
Nani anaitwa? Yaani wewe mimi tatizo lako wewe ndio hilo. Mimi nataka wewe unijibu. Wana kocha au wana meneja?
Kwa mujibu wao wanasema ni meneja.
Ni meneja. Kwa hiyo ina maana kocha hawana. Lete swali lingine. Yeah.
Unazungumziaje kwanza wao?
Sina, mimi siwezi kumzungumzia mtu ambaye amefeli darasani. Watu wanasoma kina Romain Folz wako darasani wanasoma Ufaransa huko. Wewe upo unaweza kujichora chora huko. Unaweza ujitoboe toboe masikio yako mtu mzima wewe. Kwa mimi siwezi kumzungumzia mtu kama huyo. Kwa kwangu mimi namuona kabisa yule pale na Walter Alson. Bora hata Walter. Walter ni bora kuliko hata yule pale. Sio, umeelewa? Kimwangalia Walter akiwa pale kwenye kazi yake ya umeneja, ana laptop yake pale anaangalia angalia vitu, anaelekeza vitu pale namna gani. Sio, umeelewa? Sasa yeye huyo hana hata chochote. Sasa utamfananisha na Walter yule pale. Walter ni bora. Na yule mimi nikwambie, usiwadanganye watu, waambie kwamba huyu aliyemleta bora hata Julio.
Ukocha.
Bora hata Julio.
Kocha wa Simba.
Sio kocha huyo bwana wewe.
Meneja.
Ndio. Bora hata Julio. Wewe unasemaje? Julio ana vyeti vya kuifundisha ile timu anavyo. Wewe unaendaje tu kwa sababu ni mtu mweupe unaenda kuleta tu? Kumbuka hawa watu weupe wameshawaleta sana. Walimleta mtu mmoja mweupe, yule alikuwa shabiki wa timu yao. Kila siku anaenda Benjamin Mkapa, wakasema bwana wewe tule dili. Wakala wote dili, wakamwambia bwana wewe unafaa kuwa scout wa timu. Wakampa hela, wakamwajiri akawa scout wa timu. Picha linaanza, akamleta Sawadogo. Sawadogo. Kamleta Sawadogo. Sawadogo wewe ni kiungo hatari, umemkaba mpaka Cristiano Ronaldo. Sawadogo dimba la kati. Chukua Duncan Nyoni kutoka nchi jirani hapo Malawi, leta weka hapa. Peter Banda wakina nani wote wakajaza Ovyo ovyo.
CAPTAIN KIZINGA. Benjamin Mkapa imefungiwa. Young Africans amerudi KMC. Simba Sports Club yeye ameenda zake Meja Jenerali Isamuhyo.
Muoga huyo.
Wanakuambia ni sehemu ambayo ina ulinzi mkubwa sana pale.
Waoga hao.
Wakikaa wanalindwa.
Waoga, mimi nakwambia wametukimbia. Na nakwambia Mzize TV naenda kawaambie. Sawa? Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans. Yaani ni kama ubani, ni kama udi. Sio, unanielewa? Kama ubani, kama udi, kama marashi yanayofukuza majini ndani ya nyumba. Sio, umeelewa? Majini yoyote yenye usumbufu, mashetani mashetani kwenye chumba chenye udi na ubani, marashi makubwa, jini halikai. Tulikuwa nao KMC hapo, wameshindwa kukaa na sisi nyumba moja, wameamua wakimbie. Yanga dudu washawasha, wameamua wafanyeje? Kwa nini wasije tukaendelea kubanana hapo KMC? Waje tuendelee kubanana KMC, kwani kuna shida gani? Eh? Hapo kwa mstahiki meya Songolo Mnyonge pale Mwenge, waje kwenye ardhi ile pale ya mkurugenzi wa manispaa Kinondoni.
Ubingwa upo Kizinga msimu huu?
Ubingwa nini? Bado mapema. Bado mapema. Wewe usianze kusema sijui Yanga bingwa sijui nani bingwa, bado. Na hii ligi ndio imekuwa tamu. Unaweza ukaona mimi nimetoa sare, Azam katoa sare. Umeelewa bwana? Kolo kashinda, lakini kuna wakati mimi nikwambie tu ukweli, mimi Yanga hata tukifungwa mechi inayofuata, hata tukifungwa tukapoteza pointi 4, yani mimi uhakika kabisa hata zikiwa pointi 6 nimepoteza, uhakika wa kuzichukua pointi 6 zipo kwa Simba pale nachukua. Ndio nachukua.
Kama kitoga wenu Simba.
Sio kama kitoga ni kitoga tu, mwembe wa uene sisi tunachukua tunapiga tu. Mara 6 mfululizo. Nani tangu umezaliwa umeshawahi kusikia wapi? Eh? Yanga hii wao wanakuambia walikuwa na kiwango bora. Sasa jiulize wewe, performance tulionyesha sisi tarehe 16 na wao walionyesha performance kubwa alikuwa nani? Eh? Yaani kama umeshindwa kuifunga Yanga ile ya tarehe 16 ambayo muda wote uko golini, umekosa magoli matatu ya wazi, utakuja kuifunga Yanga ipi? Ndio maana nawaambia kwamba hata ikisemekana leo Ally Kamwe aamue kwamba bana nataka vijana wangu wa influencer wakina Kizinga, wakina Godi, wakina nani waje wakacheze na Simba, sisi tunawaweka wale. Mimi nikae dimba la kati. Nikae dimba la kati pale.
Kizinga. Nakuona.
Namba 6. Mwalimu Yanga kae namba 10 pale. Godi Yanga kae namba 9. Anaweka hat-trick. Mtanzania wa kwanza kuweka hat-trick Godi Yanga anaweka. Kwa wale pale. Chamou Karaboue. Huyu ambaye kamtia mtu buti la kichwa alafu haikupewa adhabu yoyote.
Naona ya Kisugu.
Kisugu wapi? Kisugu yuko jukwani huko. Mimi nakwambia timu ile. Yaani golini kuna Rushaina. Nani? Golini kuna Pinpin Kamara. Namba 2 kuna Shomari Kapombe. 3 kuna Mligo. 4 Chamuka Rabu aliyemtia mtu buti la uso alafu hata adhabu hamna. Sisi tunawaweka wale pale.
CAPTAIN KIZINGA bwana, mimi niweke nukta bwana.
Wewe weka nukta na uende ukawaambie. Mpira ni pesa. Yanga amewekeza. Yanga anazungumza vizuri na wenye timu yao. Wanachama na wanaendelea kuchangia timu yao kwa kulipia ada, kukata kadi zao, wanaendelea kuichangia timu. Wewe una wanachama toka 2018 umefunga ongezeko la wanachama. Mangungu anakwambia wanachama wanaowajua yeye ni wako 1800. Toka 2018 wanachama wako 1800. Si ndio? Mpaka sasa hivi wamekufa wangapi? Wanachama 1800, kama wamekufa 500 kuna wanachama tena hapo? Unapofika muda wa kusoma mapato na matumizi, ushawahi kusikia wanakuambia kwamba mapato na matumizi ya wanachama haya hapa? Yanga ni next level. Wewe shabiki na mwanachama jitofautishe. Sisi ni mashabiki wenye thamani, wanachama bora. Thamani yetu ni bilioni 100, sio kama wao. Na ndio maana kila tunapoingia nao tunawapiga wao. Sasa ninachokwambia mimi, tumeshawatia kwenye chupa. Yaani wao kama wafungwa. Tumewaambia kamanda, kamata, peleka jela. Kwa hiyo sisi kila tunapotaka mfungwa wetu tunaenda kuchukua jela, tunapeleka Benjamin Mkapa, tunaweka.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.